Chama cha Mapinduzi kingekuwa kinasikiliza maneno sasa hivi tungekuwa tumelala wote hoi, tunawaza hivi jamaa wametusema kiasi gani. Lakini tusiposemwa na sisi hatutafanya vizuri. Waache waseme kwa sababu ndio kazi nzuri wanayoijua, na sisi acheni tufanye kwa sababu ndio kazi nzuri tunayoijua. CCM oye! Ndugu zangu, kazi ya kufanya ni ngumu na kazi ya kusema ni rahisi. Uongo huwa unaenda kama jet, sharp umefika. Ukweli huwa unatembea kama malori mnayoyaona yanapita hapa taratibu, lakini mwisho ukweli ukifika, uongo huwa unapotea moja kwa moja. Uongo ukweli? Na ngoja niwaambie, wakati tunapanga kufikia malengo hayo, wapo watu walikuwa wanatubeza. Mwaka 77, wakati CCM inaungana na wakati TANU na ASP zinaungana kuzaa nini? CCM. Wapo wakati huo pia tulipitisha sera ya kuongeza walimu wa shule za msingi baada ya kuwa na shule nyingi lakini walimu wachache. 77, 78, 79 tukaweka programu ya UPE. Wangapi wanaijua? Universal Primary nini? Education. Tukachukua wanafunzi wa darasa la 7 wakapelekwa kwenda kujifunza mbinu za kufundishia, wale waliofanya vizuri wakaenda kufundisha. Wangapi tumefundishwa na walimu wao? Kulikuwa na walimu wazuri kama hao? Walimu walikuwa wazuri, wanafundisha kwa utulivu, wanatufundisha na tumepita kwenye mikono yao, tumefika hapa. Na huku yupo waziri wa fedha aliyetoka kwenye mikono hiyo.
Na mwalimu wake yupo.
Yupo eh?
Yupo.
Tumeenda tukaona sasa kwenye shule za msingi tuko vizuri, tunataka tuongeze kwenye shule za sekondari. Tukaenda shule za sekondari mwaka 2013, 2004 tukaweka mpango wa kutengeneza shule kwenye kata. 2005 ikaanza ujenzi wa shule za kata. Watu wakaziita yebo yebo. Uongo kweli? Walivyoziita yebo yebo, tukaenda tukasema 2007 tumejenga shule nyingi, sasa tunahitaji walimu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaweka mipango. Tukasema tunataka sasa walimu wa kutosha. Tukatengeneza walimu wa leseni. 2008 na 9 tukatangaza kila mtu aliyosoma degree na diploma nyingine yoyote, iwe ya kilimo, ya engineering, ya nini, aje ajisajili, aende kwenye shule, kwenye chuo akasome miezi mingapi? Mitatu. Akitoka anapangiwa shule. Lakini wakapewa muda wa kwenda kusoma sasa degree, diploma za ualimu ili wa qualify kuwa walimu. Leo hii kuna mtu anawaita Vodafasta kama zamani? Lakini sasa hivi hapa Ulemo hatupati wanafunzi wa division 1 kama sehemu nyingine. Wakati inapangwa, nani alijua kwamba tutafikia hapo? Kuna mtu alijua? CCM oye! Mpango una mzigo na gharama yake, na ukitokea ukatekelezwa, watu ni wepesi wa kusahau, huwa hawakumbuki tena mipango inapokuwa na tija. Huwa wanaibeza, lakini ikileta tija wote wanasahau, tunasonga mbele. Hiyo ndio kazi ya serikali, na serikali hiyo ni ya Chama cha
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.